Zetu mmetumaliza wallahi, hasatan katika mtandao wa kijamii mpya uliotoka mwisho, sijui kama kuna nyingine zimetoka, wa TikTok. Mnajua TikTok ha? Kila mmoja azunguka nao hii application kwenye simu yake, kokote pale waweza ukajirekodi. Basi maskini kuna wale mpaka wenye Waislamu na ninja zao, atatia wanda, abakishe macho yake yale, ayapekue yale macho hivi na hivi nini, kisha atie nyimbo ya balo background yuaimba yeye wala si yeye, au malika ama nani, kisha huyo shaipost. Mwataka niwaonyeshe ama hamujui? Mwajua sio? Ambaye hajui aseme mimi sijui, tujue kwamba kweli huyu hayuko duniani, yuaishi akhera.
Kwa hivyo vijana wanajua yote.
Mpaka watoto, mpaka hawa wanajua. Si mnajua TikTok? Ewa. Asilimia sijui kukisia mimi kwa mahesabu, lakini naweza kusema ni asilimia labda 90 au zaidi waitumia vibaya. Na Waislamu, si wa Tanzania, si wa Kenya, si wa Arabu, si wa Afrika kwa ujumla, si wa Somali. Leo watu wote wamekuwa waimbaji, watu wote wamekuwa ma-actress. Wasichana hutia nyimbo za Kihindi wakawa na wao hucheza kama wale, sura mbovu, nywele koto, lakini utamuona naye arusha kichwa ajifanya Muhindi na anaimba ni ule ule Muhindi. Almuhimu TikTok naye aonekaniwe. Hizi ndizo aibu ambazo tuko nazo leo, na naweza kusema hatari kubwa ya yote ni kwamba mama wala baba huna control na mtoto wako, kwa sababu wewe umeumpa chombo, umeumpa smartphone. Chooni aweza kaingia akarekodi, utamuona wapi we? Chooni aweza kaingia akarekodi TikTok, yuko chooni. Tena asema sa, unajua niko wapi? Hapa mimi niko chooni. Kisha wewe utajaza wewe yuko chooni, alikuwa atakumaanisha nini? Mtu akiwa chooni hufanya nini? Yote hayo ndiyo yaliyopo katika social media. Dada yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemstiri mwanamke. Ya ayyuhalladhina, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min mbona tumeambiwa wanawake wajistiri? Ameambiwa Mtume waambie sallallahu alaihi wasallam, waambie wake zako, watoto wako wa kike na Waislamu wote wajifunike. Dhalika adna yu'rafu fala yu'dhain, ni jambo litawapelekea watu wajue kwamba ni wanawake wenye heshima, wasiudhiwe. Sasa labda sijui akili za baadhi ya wanawake huona aya hii ni pale tunapotoka ndo tujifunike, lakini kwenye TikTok ni sawa. Ile ndio mbaya zaidi. Wewe ishi Watamu pepo, yani watu wa Watamu kwa ujumla wote ni wangapi? Kisia wapata watu milioni 1? Hawafiki watu milioni 1. Sasa wewe waacha watu milioni 1 wavaa buibui lako vizuri na nini, kwa watu wa Watamu wasikuone. Kisha uenda kwenye TikTok wajivua kabisa, umejipamba ukarusini, wazungumza, waimba, kisha waipost, yaonekaniwa na dunia nzima. Ipi mbaya zaidi? Sasa unapoonekaniwa pale wewe uko uchi, sume muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti iwe ni dhambi ya mara moja, Watamu umetoka kuonekaniwa, astaghfirullah, utarudi nyumbani utaswali, Mungu atakusamehe, sio? Ile itabaki. Itabaki uko hai wewe na dhambi na kila anayefungua, angalia mtoto alivyochuma huyo, dhambi waandikiwa. Sheikh Yusuf akutamani, dhambi waandikiwa wewe. Sheikh Muhammad akuangalia akutamani, dhambi waandikiwa. Hebu kisia wewe kama una muda wa kuishi baada ya ile clip zako 20 10 ulizoweka kwa TikTok, labda uishi tena miaka 20, utakuwa umepata dhambi ngapi wewe? Hamujui kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mizani yako ya mema haina kitu, kwa sababu ile ya maovu wewe umeijaza tele kwa muda wa miaka 20. Fikiria wewe umeweka clip zako miaka 20 iliyopita, ni watu wangapi wametazama? Dhambi za watu wote wale, wewe unaona nafasi ya kwenda peponi? Unao nafasi kwenye mizani yako ya kuweza kushinda mabaya yako? Sasa niwaambie na baya zaidi ambalo labda ni hatari zaidi ni kwamba wewe si utakufa. Wewe ukifa zile clip hazifi. Vile vituko ulivyovifanya pale vya kupinda mato na kujilegeza na kuimba na kunini, Vitabaki pale, na hatujui wewe mpaka kufufuliwa kaburini utaishi miaka mingapi. Kuna watu wamekufa baada ya Nabii Allah Adamu mpaka leo kaburini husubiri kufufuliwa. Ni miaka mingapi? Ni miaka mingi. Kufa kwa mtume wetu Muhammad mpaka leo ni miaka 1400 na wako makaburini tu hao watu wasubiri kufufuliwa. Na wewe siku utakapokufa mpaka ufufuliwe, clip zako zile zaendelea zaendelea. Nitawapa kisa cha kijana mmoja, sikumbuki ni mji gani. Yeye alikuwa akishare, ameiseti ile nini yake, email yake, zile picha chafu, mambo ya pono, mambo ya wanawake uchi na nini, ameiset kwamba you are share kwa email za watu, na wakati huo bado haijakuja mambo ya mtandao wazi na social media, ni kitambo nakumbuka. Sasa ile kila usubuhi kila anachopata yeye kile ala tul automatically kinakwenda kina sambaratika, yani kina anashare kwa wengine, yani wale wenye ma email zinaingia zile picha, wewe utapata tu email imeingia, ukifungua ni picha chafu ni nini. Kisha huyo kijana alikufa, ikawa bado yaendelea. Mmoja akataka kumpa nasaha, akipiga simu, simu yake ikashikwa na ndugu yake, amuuliza nilikuwa namtaka fulani yuko wapi? Ambia huyu miaka 2 iliyopita shafariki. Subhanallah, ile zile share zile, anaposhare zile, yaendelea ile kazi kila leo, mtu uko kaburini miaka 2 iliyopita. Dhambi za mwendee, dhambi za mwendee. Ndugu zangu, hii ni neema wakati itakapotumika vizuri.
Alhamdulillah.
Ni neema hii kubwa sana, kama vile mnavyopata clips. Juzi mmepata posta Sheikh Yusuf aja watamu, mkafurahi. Ni neema ikitumika vizuri. Muhadhara ikakukumbusha Mungu, muhadhara ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukapata kalima ikarekebisha matatizo yako, ukaangalia kitu cha kheri, musalsal umefanywa kwa njia nzuri, ukaangalia hapa mashallah kutumia internet ukapata thawabu. Lakini ni adhabu na ni laana ikitumika vibaya, na ni fasad, uharibifu.